Maonesho ya utalii wa kimataifa wa Kiswahili yanayofahamika kama SITE 2022 yamezinduliwa leo rasmi na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, ambapo amesisitiza washiriki kutumia maonesho hayo kama fursa ya kujitanua kibiashara na uchumi, huku akieleza namna ambavyo serikali ya Mama Samia inaipa kipaumbele sekta ya utalii.
Tourism is among the priority sectors of President Samia's administration. So I call upon all participants in this expo to use the opportunity as a platform to expand your business and strengthen our cooperation. Let us work together to take this sector to new and greater heights.
Naye kwa upande wake Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana anaeleza namna ambavyo maonesho haya ya sita ya SITE yamekuwa na mafanikio makubwa, ikiwemo idadi ya watalii kuongezeka.
So since the establishment of Swahili International Tourism Expo, which took place 5 years consecutively since 2019, and its performance has been satisfactory with an increase in number of exhibitors and international semi-hosted buyers. For instance, between 2014 to 2019, the number of exhibitors increased from 40 to almost not less than 170, and international semi-hosted buyers from almost 24 to 200 respectively. Also, throughout the entire period, Swahili International Tourism Expo has been receiving support in form of cash and in-kind sponsorship from different tourism stakeholders.
Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi ni Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, na hapa anaeleza namna ambavyo urithi unavyoongeza thamani katika utalii.
Hakuna kitu kikubwa katika utalii kama urithi. Urithi ni sehemu moja muhimu sana. Sisi kwa Zanzibar upande wetu tunathamini sana jambo hili na ni maagizo ya Mheshimiwa Rais. Mimi naamini Mheshimiwa Makamu wa Rais, ndani ya Dar es Salaam mpaka Tanga, kama tutafanya tafiti za kutosha za kiolojia, japo kuna maeneo mengi yashajengwa, tutagundua kwamba historia yetu sisi sio ya kisiasa. Historia yetu sisi imetoka mbali zaidi ya hapo, na sisi sote sisi ni wamoja na sote ni Watanzania, lakini Watanzania jina limekuja baadaye, lakini sote sisi ni wamoja.
Kutoka Dar es Salaam, Silvano Kaela, Mlimani TV, elimu kwanza.